Vakasigau na Mrogwa mokomana sere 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 sere. Ya, habari zenu wapendwa watazamaji wa Kasigau Yote TV. Ya, karibuni sana katika kipindi chetu cha leo. Ya. Siku ya leo tunamzungumzia kijana mmoja wa Kasigau ambaye ameibuka na kutangaza nia yake ya kuwania nafasi ya MCA wa wadi ya Kasigau mwaka 2027. Ya, mnaelewa ya kuwa Kasigau tunahitaji maendeleo makubwa zaidi. Tuko nyuma wa Kasigau, dekona nyuma sana. Na aba vijana bijifunyira kulomba vyeo kadha wa kadha ya va serikali ili kuditesesi beni wananchi. Dalomba di consider those people, eh? Ya, na kijana wa leo, ya, Raphael Mwandoe. Huyo ni kijana wetu wa leo ya tunayemwangazia. Kijana huyu anatoka eneo la Kasigau na anawania kiti cha MCA ya 2027. Ya, Raphael Mwandoe ni mmoja wa vijana wanaoamini kuwa maendeleo huanzia kwa wananchi wenye maono, uwajibikaji ya na moyo wa kuhudumia jamii. Ameamua kujitokeza mapema ili kusikiliza wananchi, kujifunza changamoto zao na kushiriki katika kutafuta suluhisho kupitia uongozi. Mnanipata Mkasigau? Ya, kwa wengi hatua yake inaonyesha kwamba vijana wa Kasigau wako tayari kushiriki katika kujenga mustakabali wa eneo letu. Uongozi unahitaji maono, kujituma na ushirikiano wa wananchi wote, na Raphael anaamini kuwa hayo ndiyo msingi wa maendeleo ya Kasigau. Ya, kama ilivyo kwa viongozi wengine wanaotangaza nia ya kugombea nafasi mbalimbali, wananchi watapata nafasi ya kusikiliza maono ya kila mmoja wao kabla ya kufanya uamuzi wakati wa uchaguzi wa mwaka 2027. Kasigau Yote TV itaendelea kuwapa wananchi nafasi ya kuwafahamu wote wanaotafuta uongozi ili kila mmoja apate kueleza maono yake na wananchi wapate taarifa zinazowasaidia kufanya uamuzi. Na huu ndio ujumbe ya kutoka kwa Raphael Mwandoe. Ya. Ndugu wananchi wa Kasigau, nimeamua kujitolea kuwahudumia kwa moyo wa dhati kupitia uongozi wenye maono, uadilifu, uwazi na uwajibikaji. Ninaamini kwamba wakati umefika wa kujenga Kasigau inayoweka mbele maslahi ya wananchi wote bila ubaguzi. Kama kijana, ninaamini katika nguvu, ubunifu na uwezo wa vijana wetu. Nitapigania kuwawezesha vijana kwa fursa za ajira na ujasiriamali, kuwaunga mkono wakulima ili waongeze uzalishaji na kipato, kuhamasisha maendeleo ya biashara na kuhakikisha kila mwananchi anapata nafasi ya kusikilizwa na kushirikishwa katika maamuzi yanayohusu maisha yake. Dira yangu ni kuona Kasigau ikiwa yenye umoja, amani, maendeleo na fursa sawa kwa kila mmoja. Ninaamini kwamba kwa mshikamano wetu, kazi ya pamoja na uongozi unaowajibika, tunaweza kuijenga Kasigau bora zaidi kwa watoto wetu, vijana wetu na vizazi vijavyo. Safari ya maendeleo inaanza na sisi wenyewe. Tuungane, tushirikiane na kwa pamoja tuijenge Kasigau tunayoitamani.